Barabara msikilizaji, unaendelea kusikiza mita bendi ya 107.3 FM Radio Maria Kenya, Nairobi. Jina langu ni Magdalena Kasuku. Tuko kwenye awamu ya mwisho ya Good Morning Maria siku ya leo, na kwa sasa tuko naye mkurugenzi wetu mkuu Father Peter Ken Jonge ambaye yuko ndani ya studio tayari kutuletea the Catechesis. Karibu sana Father.
Asante sana na good morning to all of you. Nawakaribisheni katika kipindi hiki tunachokipenda na kukienzi sana, kipindi cha katekesisi yetu. Leo tukianza sura ya kwanza katika Nasadiki kwa Mungu Baba, yani I believe in God the Father. And nawakaribisheni nyote, tuanze kama ilivyo desturi yetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele.
Kama mwanzo na sasa milele.
Amina.
Amina.
Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, hasa wiki hii ya mwisho katika mwezi huu wa Aprili. Tunazidi kushukuru kwa sababu ya wakati wa Pasaka. Asante Mungu wetu kwa sababu ya kutupenda na kutukomboa kutoka dhambi zetu. Tunakushukuru vile vile kwa sababu ya redio yetu, redio ya mama hapa Kenya na vile vile hapa Nairobi. Tunakushukuru kwa sababu ya Wakristo wetu na watu wote na wafadhili wetu. Tuongoze katika Roho yako Mtakatifu, ili yote ambayo tutakayosoma leo katika katekesisi yetu yaweze kutufanya tuweze kujua zaidi, kutamani zaidi, kutumikia zaidi na vile vile kukupenda kila wakati. Tunaomba hayo yote kwa ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mama yetu Maria, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Kwa hivyo nawashukuruni nyote na kuwakaribisheni katika kipindi hiki. Kama tulivyosema wiki iliyopita, wiki hii tumeanza kanuni za imani, kanuni za imani. Na leo nitawaulizeni swali, niwaulize, je, bado mnafahamu kanuni hizi mbili ambazo tulianza nazo wiki iliyopita? Kanuni hizi mbili za imani zinaitwa nini? Kwa hivyo tuliona kanuni za imani na tukazisoma na tukaona vile vile kanuni hizi za imani ni zipi, na ndio maana sasa nataka kuwaulizeni tena tuweze kujua, ili tunapoendelea kusoma zaidi kuhusu kanuni zetu za imani ama ungamo la imani yetu tuweze kuelewa zaidi. Na kwa hivyo leo tuko katika sura ya kwanza ambapo sasa tunaongea kuhusu nasadiki kwa Mungu Baba, na katika katekesisi yetu namba 198 tunaambiwa ungamo letu la imani linaanza na Mungu kwa sababu Mungu ni wa kwanza na wa mwisho. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni Alfa na Omega. Mungu wetu ndiye mwanzo ama ndiye wa kwanza na ndiye wa mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Na kwa hivyo kanuni yetu ya imani ni lazima ianze na huyo Mungu Baba ambaye ndiye mwanzo na pia mwisho. So mwanzo na mwisho wa kila kitu. Si mwanzo tu na mwisho, lakini mwanzo na mwisho wa kila kitu. Na kwa hivyo hata katika changamoto zako, mpenzi msikilizaji wa Radio Maria, ni lazima vizuri sana ujue ya kuwa Mungu wetu anaandamana na wewe. Unapoanza asubuhi, unaanza naye. Unapofikia jioni, unaendelea naye na unatamatisha naye. Kwa hivyo credo nina sadiki inaanza kwa Mungu Baba, kwa sababu Baba ni nafsi ya kwanza ya Mungu ya Utatu Mtakatifu. So kanuni yetu inaanza na uumbaji wa mbingu na nchi, kwani uumbaji ni mwanzo na msingi wa kazi zote za Mungu. Kwa hivyo we have to understand this. Na nitarudia tena katekesi hii namba 198 inatuambia ungamo letu la imani linaanza na Mungu Baba. I believe in God. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa sababu gani? Mungu ni wa kwanza na wa mwisho. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo pia mwisho. Wa nini? Wa kila kitu, kila kitu. Na kwa hivyo every time that we are there, we should see God as Alpha and Omega. Na kwa hivyo yeye ndiye mwanzo na mwisho wa kila kitu. Hata mipango yetu, yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho. So mwanzo na mwisho wa kila siku, wa kila kitu. Credo ni nasadiki inaanza na Mungu Baba, kwa sababu Baba ni nafsi ya kwanza ya Mungu ya Utatu Mtakatifu. So katika kanuni yetu inaanza na uumbaji wa mbingu na nchi, kwani uumbaji ni mwanzo na msingi wa kazi zote za Mungu. So kwa kimombo tunaambiwa vizuri sana in Catechesis number 198, our professional faith begins with God. For God is the first and the last, the beginning and the end of everything, Alpha and Omega. So the credo begins with God the Father, for the Father is the first divine person of the most Holy Trinity. Kumbuka kuna wakati tulikuwa tunasoma kuhusu Holy Trinity na tukasoma kidogo, though tutakuja kuirejelea tena. So our creed begins with the creation of heaven and earth. So for creation is the beginning and the foundation of all God's work. And that is exactly now what we mean when we say we believe in God the Father. Kumbuka swali kuu katika katekesi ya leo ni eti, do we still understand the two creeds? Na ni zipi hizo kanuni za imani hizo mbili ambazo tulianza nazo wiki iliyopita? Na kwa hivyo mpenzi msikilizaji, sasa tutaanza tena kwa kipengee cha kwanza katika sura hii ya kwanza ya Nasadiki kwa Mungu Baba. Kumbuka vile tulisema ya kuwa kanuni zetu za imani zimegawanyishwa mara tatu. Kuna nasadiki kwa Mungu Baba, nasadiki kwa Mungu Mwana na nasadiki kwa Roho Mtakatifu. Kwa sasa tuko katika sura ya kwanza, nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi. Nasadiki kwa Mungu Baba. Tuko hapo sasa. So katika kipengee hiki cha kwanza basi tutaongea kuhusu nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Muumba mbingu na dunia. Lakini kama ilivyo desturi yetu tutapata kibao kimoja, alafu sasa tutaweza kurejelea. Kumbuka hii ni idhaa yako ya Mama Radio Maria Kenya katika kipindi unachokipenda sana cha Catechesis kutoka hapa St. Peter Claver's Parish, ambapo redio yetu ya Mama Maria iko masafa ya 107.3 FM. Kipindi ni Catechesis. Na sadiki kwa Mungu moja, na sadiki kwa Mungu mmoja, na sadiki kwa Mungu mmoja, na sadiki kwa Mungu mmoja, na sadiki ni na sadiki. Very, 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 very important. Na kwa hivyo katika kipengee hiki cha kwanza nasema nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. No, nasadiki kwa Mungu. Tamko hili la kwanza la ungamo la imani ya mitume ni pia la msingi sana. Kwa hivyo it's very important to notice this. So kanuni yote inaongea juu ya Mungu, hata inapoongea juu ya wanadamu na juu ya dunia. Kwa hivyo our faith, that is katika credo zetu, we talk about God, but it's not only about God, because kumbuka, hata wakati tunaona wenzetu basi tunastahili kuona Mungu, kwa sababu tukirudi katika kitabu cha Mwanzo tunajua Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake halisi. Na kwa hivyo kanuni yote inaongea juu ya Mungu, hata inapoongea juu ya mwanadamu na juu ya dunia, inafanya hivyo kwa uhusiano na Mungu. Vifungu vyote vya credo na sadiki, vinategemea cha kwanza, kama vile amri nyingine za Mungu zinavyoiweka wazi ile ya kwanza. So vifungu vingine vinatuwezesha kumjua Mungu vizuri zaidi kama alivyojifunua mwenyewe kwa watu hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. So waamini wanafanya kwanza ungamo la kusadiki kwa Mungu. Very important, dear listener of Radio Maria 107.3 FM. Na kama sasa hapa tunavyoambiwa na tunavyoona kwa kimombo ni eti, I believe in God. The first affirmation of the Apostles' Creed is almost the most fundamental. The whole creed speaks of God. Hapo ni lazima tujue hivyo. And when it also speaks of man and of the world, it does so in relation to God. So the other articles of the creed all depend on the first just as the remaining. Commandments make the first explicit. So the other articles help us to know God better as he revealed himself progressively to men. The faithful first profess the belief in God. Kwa hivyo hakuna wakati kanuni yetu ya imani itaanza kwa kitu kingine. Ni lazima tuseme nasadiki kwa Mungu moja, mimi nasadiki. Mimi nasadiki kwa Mungu moja. Before even twende kwa kitu kingine, kwanza kabisa tunamkiri huyu Mungu wetu ambaye alituumba. Remember what I keep telling you, that God who created you without you cannot save you without you. Ule Mungu alikuumba bila mchango wako hawezi kukomboa bila mchango wako vile vile. So he created you without you, but he needs you for your salvation. Remember, it is you who need the church. Ni wewe unastahili kanisa kwa sababu ya wokovu wako. So that God who created you without you cannot save you without you. Huyo Mungu muumba wetu tunaye muenzi ambaye you know very well alikuumba bila mchango wako, hawezi kukuokoa bila mchango wako. Na kwa hivyo si kukaa tu hivyo nde ukisema mimi ni Mkatoliki, mimi ni rafiki ya Mama Maria, mimi nasali rosari na novena. It is not enough. It is not enough. Karibia Mungu wako na usadiki imani thabiti Katoliki. Karibia Mwenyezi Mungu sana. Wakati wa corona watu walikuwa wanasema mimi sijui siwezi enda kanisa. Ndio sasa hata huyo Mungu ako wapi kama anaitikia tupate corona na tujifunike uso? Sijui mapua. Tulikuwa tunafundishwa kutoongea sana mambo za watu, ndio maana tulikuwa tunafunika midomo. Yeah, but everything is a learning lesson. But ni lazima tujue ya kuwa everything, even katika ungamo la imani yetu, we start by I believe. Mighty Father, I believe. Do you believe? Yes, I believe. Mighty Father, do you believe? Yes, I believe. Very important. So, nasadiki kwa Mungu moja, Mungu moja, muumba mbingu na dunia. Very important. And ndivyo tunasoma leo katika katekesi yetu, na kwa sasa tuko katika katekesi namba 200 ambapo sasa tunaongelea kuhusu nasadiki kwa Mungu moja. Nasadiki kwa Mungu moja, mimi ndiye Baba yetu Mwenyezi, mimi nasadiki. Nasadiki kwa Mungu mmoja, si Mungu wawili, hamna. Tukumbuke Mungu ni mmoja katika nafsi ngapi? Tatu. Mungu Baba muumbaji wetu, Mungu Mwana, Mungu mkombozi wetu, Mungu Roho Mtakatifu mfariji wetu. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Kumbuka hata wakati vile vile Yohane Mbatizaji alipokuwa anabatiza Yesu, huyu ndiye mwanangu mpendwa, huyu ni mwanangu nimependezwa naye, huyu ni mwanangu msikieni yeye. Because they're inseparable, but we don't have three gods. We have only one God, but in three persons: God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Kwa hivyo kwanza kabisa nataka muelewe katika nasadiki kanuni ya imani, tunaanza kwanza katika kumsifu huyo Mungu, the first person of the Trinity, Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Penzi msikilizaji, kumbuka hiki ni kipindi cha Catechesis ndani ya redio ya Mama, Radio Maria Kenya, Nairobi, masafa ya 107.3 FM. Kumbuka unaweza wasiliana nasi ili tuweze at least kujua kama kuna swali yoyote na kama unaelewa zaidi kuhusu katekesi yetu. Watu wa Facebook, asanteni sana. I can see you, all of you. Wengi sana leo mmejitokeza vilivyo sana. Asanteni sana kwa sababu naona ujumbe wenu. Ya ni unajua kunanyesha na kukiwa na baridi ni lazima usikie Mafua kidogo, na asante sana kwa wale wanasema Father, tunasikia ni kama uko na mafua, haraka sana upone kwa jina la Yesu nitapona. Lakini hivyo ndivyo hali ilivyo. Kwa hivyo tuko sasa katika nasadiki kwa Mungu mmoja, kanuni ya imani ya Nicaea. Sasa ni kama nimeanza kuwapea leakage ya swali langu. Niliuliza kama bado tumeelewa kanuni hizo mbili. So katika kanuni ya imani ya Nicaea huanza na maneno haya: nasadiki kwa Mungu mmoja, ungamo la umoja wa uungu ulio na mizizi yake ndani ya Ufunuo wa Agano la Kale halitenganishwi na ungamo lile la uwepo wa Mungu na pia ungamo la msingi. So Mungu ni moja tu. We have only one God and have to repeat it again. Mungu ni moja tu, hakuna Mungu mwingine ila Mungu mmoja. Hakuna Mungu kama wewe. Na wenzetu wa Protestanti wanatuimbia ule wimbo, hakuna na hata kuweko, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuweko. Nimetembea kote kote mpaka kwa Kalumanzela na kwa ushirikina na kwa urogi, nimetembea kote kote. Utatembea, lakini Mungu ni moja tu. Hao miungu wengine unaowaona, hao si Mungu halisi. Na kwa hivyo tunafundishwa katika catechesis yetu namba 200, na tunaambiwa Mungu ni mmoja tu, hakuna Mungu mwingine ila mmoja. Imani ya Kikristo inaungama kwamba kuna Mungu mmoja tu kwa asili, natura na kwa uwamo substantia, na kwa uwapo essentia. Very sweet. So imani ya Kikristo inaungama kwamba kuna Mungu mmoja tu kwa asili natura, kwa uwamo substantia, na kwa uwapo essentia. Wewe, wacha niseme kama Cardinal Veni anasema wewe, kwa sababu that is the way the ungamo letu la imani linatuambia. If tukiangalia kwa kimombo hapo tunaambiwa I believe in one God. Tukumbuke tuko katika kipengee cha kwanza, so katika katekesi ya 200. These are the words in which in the Nicene Creed, begins the confession of God's oneness, which has its root in the divine revelation of the Old Covenant. So it is inseparable from the profession of God's existence and is equally fundamental. God is unique. There is only one God. So the Christian faith confesses that God is one in nature, in substance and essence. Very important. The Christian faith confesses that God is one in nature, in substance and in essence. Na kama nilivyosema sasa kwa Kiswahili sanifu ni eti Mungu ni moja tu. Kwa nini? Kwa asli natura, kwa uwamo substantia, na kwa uwapo essentia. Tuweze kupata pumziko kidogo basi, na tukirudi tutazidi kuongea zaidi kuhusu ungamo la imani. Kumbuka kipindi ni Catechesis yetu, ni mimi wenu Padre Peter Ken Jonge ama Father PK ama aka Mwalimu. Nitaitika ukiniita mwalimu. Na asante sana kwa kujiunga nasi na kutegea idhaa yetu ya mama. Mungu azidi kuwabariki sana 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 sana. Kwa sasa tuweze kupata pumziko kidogo, tukirudi tuendelee kusoma kuhusu ungamo la imani yetu na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Do you believe? Yes, I believe. Do you believe? Yes, I do. You believe? Yes, I believe. The Father. The Father. I believe in the Father. And that is exactly the first part of Credo that we are talking about here. So, dear listener of our Radio Maria Kenya, Nairobi 107.3 FM, that is exactly what we are talking about. I believe in God.
Yes, the first part of the creed talks about I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. Na kwa sasa tumejua vizuri sana ya kuwa Mungu ni moja tu. Asli kwa asli, that is natura, kwa uwamo substantia, na kwa uwapo essentia. Katika kipengee cha 201 tunaambiwa kwa Israeli mteule Mungu alijifunua kama Mungu mmoja tu, kama Mungu mmoja tu. Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Mungu alimwita Israeli na mataifa yote kwa njia ya manabii yapate kumgeukia yeye aliye mmoja tu, yeye aliye mmoja tu. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utapaa. Mmoja ataniambia, kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu. Kwa hivyo kutoka Agano la Kale, the Shema, hiyo tumesema hapo, sikiliza Israeli, inaitwa Shema. We have only one God. Love him with all your heart, with all your strength. Mpende Mungu. Si nusu. Penda Mungu wako. Kwa lugha ya kisasa, Lobotov Mungu wako. Mpende Mungu wako sana, mpende kabisa Mungu wako. Very, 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 very important. Mpende. Mpende Mungu wako kabisa. Because sisi tumeanza tu juzi. No. Na kama nilivyoimba na nikasema, hakuna na hata kuweko. Tuna Mungu mmoja tu, mba mbingu na dunia. Mba mbingu na dunia. Kwa kimombo hapa tunaambiwa in 201, to Israel his chosen, God revealed himself as the only one. Hear, O Israel, kama nilivyosema Shema, the Lord our God is one. Na unaweza soma haya yote, in Deuteronomy chapter 3 verse 6. Deuteronomy. Kitabu cha Deuteronomy kinaitwa aje kwa Kiswahili? Si hata kuitwa. Do you even have a Bible? Sawa tu. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord, and you shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your might. So, God, through the prophets, God calls Israel and all nations to turn to him, the one and only God. Turn to me and be saved at the ends of the earth. So for I am God and there is no other. To me every knee shall bow, every tongue shall swear, only in the Lord. So it shall be said of me, a righteousness and strength. So katika kitabu cha Kutoka ama Exodus, kitabu cha Kutoka ama Exodus chapter 3 verse 6, unaona Shema, Shema. So God is trying to remind us that we only have him, him and him alone. So wewe ambaye umejiwekea kamungu kako hapo, tafadhali koma, kwa sababu tuna Mungu mmoja tu. Tafadhali, na ni Father anakuambia tafadhali koma kuwa na tumiungu twako. We only have one God, one God, one God, our creator. Na sasa katika kipengee cha 202 tunaambiwa Yesu mwenyewe anathibitisha kwa Mungu kuwa Mungu ni moja. Na ambaye lazima kumpenda kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na wakati huo huo anatujulisha kwamba yeye mwenyewe ni Bwana. Ungana kwamba ama kuungama kwamba Yesu ni Bwana ndio alama pekee ya imani ya Kikristo.
Neno hilo halipingani na imani juu ya Mungu mmoja tu na kusadiki kwa Roho Mtakatifu ambaye ni Bwana na mleta uzima. Hakuleti mgawanyo ndani ya Mungu mmoja tu. Very important. Tunasadiki kwa nguvu na tunakiri wazi kwamba kuna Mungu mmoja tu wa kweli na wa milele, mkuu aliye asiyebadilika, asiyetabulika, mwenye uwezo wote, asiyeelezeka, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nafsi tatu, lakini wapo moja tu, wamo moja tu, au asili moja tu. That is Jesus Christ confirming. He is confirming to us, confirming to us that God is one. Mungu ni mmoja. So tunaambiwa kwa kimombo, Jesus himself affirms that God is the one Lord, whom you must love with all your heart and with all your soul and with all your might and with all your strength. At the same time, Jesus helps us to understand that he himself is the Lord. To confess that Jesus is Lord is distinctive of Christian faith. This is not contrary to believe in the one God, nor does believing the Holy Spirit as Lord and giver of life introduce any division in the one God. So we firmly believe and confess without reservation there is only one true God, eternal, infinite, and unchangeable, incomprehensible, almighty and ineffable. So the Father and the Son and the Holy Spirit, three persons indeed, but one essence, substance and nature, entirely simple. Kwa hivyo, mpenzi msikilizaji wa Radio Maria, kumbuka hiki ni kipindi cha katekesi yetu, kama ilivyo desturi yetu kuwafundisha kuhusu dini yetu na hasa katekesi yetu ambayo tulisoma ni ukweli, lakini everyday katika tu Radio Maria ambapo utapata kipindi kama hiki, na siye mwingine anayekileta ni mkurugenzi wa Radio Maria ambaye ni Father Peter Ken Jonge, Father PK. Tusome zaidi kuhusu imani yetu, tujikumbushe tu. Wengine wetu tunasema nasadiki kwa Mungu mmoja, ninasadiki, lakini hatuelewi na hatujui kwa nini tunaanza kusema nasadiki kwa Mungu mmoja. Why do we start even with God the Creator? Now at least you can understand. Kwa hivyo tuweze kupata sasa muda mwingine wa kupumzika. Tukirudi sasa tuanze kurudi kuangalia ujumbe wa watu na vile vile tuone watu wanavyotwambia na vile vile tukijibu kama tunaelewa hizi kanuni mbili za imani. Mimi nina sadiki, mimi nina sadiki, si sisi tunasadiki. Naona Grace Jao anasema following. Asante sana, asante sana, asante sana. Mary Mweni, Mary Mweni, vile vile tunakucheki pale. Asante sana, watu wengi sana. Ningeomba kwa sasa kwanza tuweze kupata ujumbe huo labda kutoka kwa Facebook, tukisaidiwa naye Magdalene kutoka side ile ingine ya studio.
Asante sana. Naona Eunice Chikiro anasema I'm tuned in, I'm following. Kuna Lea Kongo tuned in.
Asante sana.
Kuna Polo tena anasema yes I believe, thanks for the song.
Asante Omera.
Kuna Sally Karari anasema Mungu ni mmoja, asanti Padre kwa mafunzo yako.
Huyu ni kazini yangu, usicheze.
Okay.
Hata sisi tuna Sali kwetu.
Mnasali, ni vizuri kusali.
Hapana, tuna mtu anaitwa Sali.
Oh, ni sawa. Endelea Father.
Ni sawa, sijui kama kuna ujumbe zingine zilikuwa hapo juu kwa Facebook. Kina Wanjiru wa Ndoro, Mungu ni mmoja, very good. Kuna watu hapo. Maria Wanyoike tuned in. Asante sana. Saimojo tuned in from Marurui, salimiana kule Queen of Apostles. Asante sana. Tom Mboya Street, Old Nation House. Watu wako tu hapa karibu na sisi. Asante sana Wanjiru wa Ndoro. Asante sana, tunashukuru sana hiyo. Yes. Sijui kama kuna jumbe zingine hapo kwa
Kuna mtu hapa kwenye WhatsApp anasema morning Radio Maria and all Mary Immaculate Catholic wa Molem.
Good morning.
Anasema bila kuwasahau msaidizi wake Karen. Yeye ni Collins Onyango na anasema anasikiza kipindi cha katekesi.
Sawa, asante sana sana sana.
Kuna pia huyu mwanadada, good morning wana wa Radio Maria, tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana Father PK na Injili isonge mbele.
Asante.
Ni Victoria Immaculate wa Conception Kilimambogo.
Asante sana. Asante sana. Soma zote, soma zote, wacha kuruka zingine. Soma zote.
Kuna Edward Ochieng, I'm listening to you, asante sana. Ndio.
Asante sana. Kwa hivyo tunazidi kuwashukuruni nyote ya kutoka ile mitandao yetu ya Facebook, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi kabla ya kutamatisha kipindi chetu, tutaendelea katika second part ya siku ya leo, ambapo tunaambiwa Mungu anafunua jina lake. Mungu anafunua jina lake. Na sasa tujue, first of all, Ephantus Wageshi kwanza naona tuned in from Eastleigh. Asante sana. Thanks for the teachings. Asante sana, tunakushukuru sana hapo ni kutoka mtandao wa Facebook. Asante sana. So tukumbuke tulivyokuwa tunasoma ni eti it is God himself who first said or confirmed that we don't have many gods, we have one God. Of course alikuwa anataka kuambia watu hivi. Kumbuka hata wakati alipatana na Musa, na hii tutaona very soon, na akampa the Decalogue, the 10 Commandments. Ya kwanza ni eti ni mimi Mungu wenu na hamna Mungu mwingine ila tu mimi. Na kwa hivyo he himself confirmed so. Hamna Mungu mwingine, ni mimi tu, ni mimi Mungu wenu. Na kwa hivyo hakuna haja ya kushida hata tukijikaganya sisi kama Wakristo na kuanza kutafuta miungu wengine. Labda ni watoto wako. Umejaliwa watoto 10, 5 wana pesa na wana hela, 5 ni maskini. Sasa wale 5 kwa sababu wanakupigia simu na kutumia kitu mpaka wa simu, unaona wale ndio watoto sasa, wale wengine si watoto. Hao unaweza wafanya kuwa miungu wako. So unaona hata katika maisha yetu kuna watu tumepea kipaumbele sana mpaka tunasahau mpaka na Mungu wetu. Na kwa hivyo kama vile tunaambiwa na Annie from St. Joseph Jericho ya kuwa kwa tuned in, ni vizuri sana tujue na tuelewe ya kuwa hamna haja ya kufanya vitu zingine ziwe miungu yetu. Labda ni pesa, mali ya hapa duniani, utajiri wetu, masomo yetu, tunaona ni kana kwamba si Mungu ametuweka kwenye tuko. It is by the grace of God. Kwa hivyo tafadhalini, ni lazima tuelewe na tujue ya kuwa hakuna na hata kuweko. Utatembea kote lakini hakuna Mungu mwingine. We have only one God. Kwa hivyo katika awamu hii ya pili tunaona Mungu anafunua jina lake. So na katika Catechesis 203 tunaambiwa Mungu alijifunua kwa taifa lake Israeli kwa kulijulisha jina lake. Jina linaeleza uwapo, essentia. Unaona, umoja wa nafsi na maana ya maisha yake. So Mungu analo jina. Yeye si nguvu isiyo na jina. You can just hear. Ni kama tongue twister lakini tunashika. Mungu alijifunua kwa taifa lake Israeli kwa kulijulisha jina lake. Jina linaeleza uwapo, essentia, umoja wa nafsi na maana ya maisha yake. Mungu analo jina. Yeye si nguvu isiyo na jina. So kujifunua jina lake ni kujijulisha kwa wengine, ni kujionyesha aweze kukaribiwa, kujulikana zaidi na aweze kutajwa kwa nafsi yake. Very important. So Mungu alijifunua kwa taifa lake hatua kwa hatua na kwa majina mbalimbali, lakini ufunuo wa jina la Mungu kwa Musa katika tokeo la Mungu, Theofania.
Theofania. Kumbuka kuna sikukuu ingine katika kanisa inaitwa na hii afadhali hata ningekuwa nimewauliza hivyo asubuhi. Kuna sikukuu ingine ambayo tunasherehekea after Christmas hapo tu hapo January, early January, inaitwa Epifania. Sasa hapa tumeona jina lingine Theofania. Na tukumbuke Theo means God. Theo. Theo. Ndio maana unasikia theology. Theology. Study of God. Lakini sasa wakati hata tunasikia theofania, epifania. Epifania, God's manifestation. Hata theofania, Mungu anajidhihirisha, anajionyesha tu kwa Musa. Na Musa anaambiwa toa viatu haraka sana. Sababu pahali unaposimama ni patakatifu. Because hatuna Mungu mwingine. And you can see the way our God is. Very nice. So ndani ya kichaka kilichowaka moto kabla ya tukio la kutoka Misri na la agano la Sinai, ndio ulikuwako ufunuo wa msingi wa agano la kale na wa agano jipya. Very important. Theophania. That kutokelezea kwake Mwenyezi Mungu kwa Musa. Theo means God. Na kwa hivyo ukisikia anything to do with theology, Theophilus. Ama kuna father mwingine tulikuwa tunasoma na yeye kutoka Homa Bay, alikuwa anaitwa Theophilus. Theophilus. Ukiona mtu ambaye anaitwa Theophilus ujue yeye amebeba jina la Mungu halisi. Jina la Mungu halisi. Na kwa hivyo kwa kimombo tunaambiwa hivi, kwa sababu sasa ni kutamatisha, tunatamatisha. Tunaambiwa that God reveals his name kwa kimombo. And so God revealed himself to his people Israel by making his name known to them. A name expresses a person's essence and identity and meaning of this person's life. So God has a name. He's not an anonymous force. So to disclose one's name is to make oneself known to others. In a way, it is hard oneself over by becoming accessible, capable of being known more intimately and addressed personally. Kama mimi nilivyo sasa kuja hapa nikawa mkurugenzi. Mlikuwa mmezoea mkurugenzi mwingine, lakini ni lazima kwanza kabisa ningejitambulisha kwenu. So hivyo namjue sasa huyu ni father, na si father tu, Father PK, na si PK tu, Peter Ken, Father Peter Ken. So ni lazima uelewe na you get it kabisa. Then kwa sababu hakuna mtu hana jina. So God revealed himself progressively and under different names to his people. But the revelation that proved to be the fundamental one for both the Old and the New Covenant was the revelation of the divine name to Moses in the theophany of the burning bush. The theophany of the burning bush on the threshold of the Exodus and the covenant of Sinai. Kwa hivyo ndugu wapenzi, kabla ya kutamatisha kabisa, nataka from next time tutaanza hapo hii Friday ijayo, tutaona Mungu aliye hai and the living God. Na of course tutaona alipotokelezea Musa, what happened? I am whom I am. Hiyo ndivyo Musa alimu. Sasa nikienda nitawaambia ni nani. Kama nenda uambie I am whom I am. I am whom I am. Na kwa hivyo labda tuweze kupata ujumbe kutoka upande ule mwingine wa studio kabla basi ya kutamatisha kipindi chetu. Sijui kama kuna ujumbe kutoka hapo saidi ya studio kabla tushukuru mpenzi msikilizaji.
Ndiyo, kuna ujumbe
Umetoka wapi?
kuna huyu mwanadada anasema morning, Mungu ni mmoja, ndani yake kuna nafsi tatu.
Na ni wa nani? Na anasema nini? Kabisa.
Hakusema jina lake, lakini
Na pia hajamaliza hizo nafsi tatu ni zipi?
hakutueleza. Alafu kuna huyu mwingine anasema morning father, ni Irene hapa nikiwakilisha Sacred Heart Catholic Church Baba Dogo.
Morning to you. Baba Dogo, na tunakuja hapo siku ya Dominika ijayo.
Ningali ninawasikiliza kweli na sadiki kwa Mungu mmoja.
Kabisa, usisadiki kwa mwingine, ni huyo huyo tu.
Huyo huyo tu pekee.
Shikilia tu.
Shikilia hapo. Catholic boy listening, yes, I believe in one God in three persons. Father, please clarify on are we also gods, especially referring to Psalms 82 kuanzia chapter 6. Ndio swali la Catholic boy. Are we also gods?
Huyo ni Catholic boy. Okay.
Yes.
Sawa.
Alafu kuna huyu mwingine anaitwa Susan Mwarano. Anasema tumsifu Yesu Kristu, ninategea nikiwa K-Road. Yeye anajiita Susana.
Sisi sote tunaitwa creatures. Creatures. Because we have creator. Unaona? God the Father is our creator. So all of us wengine, we are creatures. Na sisi si tu Mungu. But remember, when you go back, wachana even na Psalms. Psalms hata imekaribia New Testament. You see? Go back to the book of Genesis. You see? You'll see God created man in his own image. Na ndio maana Jesus himself sasa ndiye alikuja kusummarize na akasema upende Mungu wako na nguvu zako zote na kwa roho yako yote, na umpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Very important. So sisi si miungu, hapana, but we are created in the image of God. So kama siwezi pea respect wewe mwenye nakuona hapa na huyo Mungu mwenye sioni. You see? So first the respect must come from these creatures of God, so that at least the fulfillment of God's love can be manifested in my own Christianity. Na kwa hivyo usione mwenzako uone eti ni kamungu kadogo, amna, but is created in the image of God. Na kwa hivyo ndio maana tunawapea heshima. Ujumbe mwingine kabla tutamatishe? Hamna?
Hamna, wanasema tu asanti, endelea kutubariki.
Okay. Na kutoka uchukue zamu hawaongezi sana, sijui ni kwa nini. Uliwaambia eti wasiwe wanaongea.
Kuna mmoja hapa amesema tumsifu Yesu Kristu.
Na mbona ulikuwa umesema eti hamna? Daima na milele.
Imeingia tu sasa hivi.
Jitetee tu tuna.
Anasema Father PK na Kasuku, please help my son to know what is Mass and what is Holy Rosary. This is Patricia.
Well noted. Well noted. Hiyo yote tutafanya. Kwa sasa hii ni kipindi cha Catechesis ambacho of course kinafundisha hayo yote. Na kwa hivyo tunashukuru sana kwa ujumbe wake. Your son will know what is Mass and of course what is Holy Rosary. Kwa hivyo nivyo.
Ni hivyo, asante.
Nachukua fursa hii basi, wapenzi wasikilizaji, kuwashukuruni nyote, na kama nilivyowaarifu ni eti tunaanza rasmi maombi rasmi ya novena yetu, kuanza marathon yetu ambayo ni a holy race for our Blessed Virgin Mary, also to pray, meditate and also help our radios. Tukumbuke Radio Maria Kenya kwa sasa tuko na radio 4 hapa Nairobi, pale Kisumu, pale jimbo kuu la Nyeri na jimbo la Murang'a. Lakini very soon, God willing, tutaweza kupata radio zingine. Hatuwezi fanya hivi vyote kama basi hatuwezi saidia mama yetu Maria katika uenezaji injili wake. Na kwa hivyo sasa ndio maana tunauliza washikadau wote, wafadhili wetu, marafiki zetu, muweze kutushikilia sana, na hasa katika mchango wenu ambao mnazidi kufanya kila siku. Asanteni sana. Paybill yetu ni ile ile 2320015, 320015, hiyo ndio paybill yetu. Asanteni sana kwa mchango wenu. At least we are moving well and we thank the Lord. Asanteni sana vile vile kwa kunishikilia kutoka niteuliwe kuwa mkurugenzi wa radio hii. It is never simple, but with your prayers I know all will be well. Kwa hivyo tutamatishe kwa sala na tuweze basi kumaliza kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa kufa kwetu. Amina. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya kipindi kilichomalizika cha katekesisi yetu tunapoongea kuhusu ungamo la imani yetu. Nakushukuru kwa sababu ya mpenzi msikilizaji, na tunakushukuru kwa yote ambayo tumeyafanya leo. Mungu wetu, zidi kutubariki na kuandamana nasi katika shida zetu na changamoto zetu, na ili tuendelee kuwakisha moto wa imani katika maisha yetu, na tunaomba hayo yote kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Mtakatifu Petelo Klaveri, utuombee. Watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Mama yetu Maria, utuombee. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Basi niwatakieni nyote siku njema iliyojaa fanaka na baraka na isiyokuwa na bughudha. Ni mie wenu Padre Peter Ken Jonge, nawapenda sana. Tuzidi kutegea idhaa ya Mama, masafa 107.3 FM. Mungu azidi kuwabariki mpaka shetani apige duru.